Tatizo la afya ya akili limekuwa sugu haswa miongoni mwa vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu, hali ambayo husababisha wengi kujitoa uhai kwa kuogopa unyanyapaa ambao huletwa na mtu kuzungumzia tatizo hilo. Aidha, gharama ya juu ya kulipia madaktari wanaobobea katika kutoa ushauri nasaha kuhusu afya ya akili kumetajwa pia kuwa kizingiti. Katika harakati ya kudhibiti hali hii haswa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, uzinduzi wa programu ya afya ya akili umefanywa na unatarajiwa kuleta mwanga katika tatizo hilo kwa kusaidia kuondoa uoga ambao wanafunzi huwa nao katika kuzungumza na madaktari wa afya ya akili kutokana na hofu ya unyanyapaa na kutokuwa na ujasiri.
The beauty of the app is that you are anonymous and very much protected. So you can get to speak about your issues without feeling threatened that they are going to be aired out there. But yet again, as a security specialist, we have an AI that is going to be tracking every activity in the app for security purposes.
We have created an enabling environment with various incubation and innovation hubs where our students are able to incubate their ideas and their innovations with the aim of being entrepreneurial students and also commercializing their research outputs.
Students, they undergo a lot of stress, including kids from family backgrounds that are challenged, the fee challenges, the pressure of studying, peer pressure, influence from other students who may not be serious with studies, and how to cope with all these challenges. Sometimes, because certain courses, and if they don't get the right support service, then the kids may fall into depression. So such app is important, it's key. It gives students a platform to discuss so that they get counseling services.
Haya mtazamaji, kufikia hapo napata